Siku ya revival na ni siku ya kuombea watu na ni siku ya kuleta haja zako mbele ya nani?
Mungu.
Mbele ya Mungu. Na kwa sababu yeye ni mwaminifu, yeye na yeye anafanya nini? Anatenda. Naomba msomi wangu anisomee kitabu cha Yohana 9, aya yake ni 1, na tusikie vile hii Biblia inasema, maana hii ndiyo imani yetu na nguvu zetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako, kaa tayari kusikiza neno la Mungu, maana uhai ulio nao ni kwa neno. Amen.
Yohana ni 9 kuanzia mstari wa kwanza. Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabii, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Maisha yetu yanaweza kuwa na shida tangu kuzaliwa. Bwana asifiwe. Mara nyingi ni yule unayeitwa jina lake. Bwana asifiwe. Mara nyingi ni kelele za mzazi wako. Haleluya. Mara nyingi ni shetani kukutumia kwa njia zote. Amen. Mpaka ukakosa kufanya uzuri wa Mungu. Bwana apewe sifa. Sasa Yesu akipita aliona mtu wa aina hiyo ndani ya moyo wake, na alikuwa ni kipofu, maana alikuwa haoni. Haleluya. Bwana asifiwe. Na wanafunzi, Bwana apewe sifa, wake wakamuuliza wakisema, Rabii, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu na wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Bwana asifiwe. Nashukuru kwa sababu wanafunzi walijua ya kwamba shida zote zinazomkumba mwanadamu, haleluya, ni kwa sababu ya dhambi zake. Amen. Na wakati wote dhambi zinapokuwa pamoja na wewe, unakuwa katika shida, maana wewe hupelekani pamoja na Mungu.
Amen.
Na kanisa letu la CFF linafundisha watu kuwa watakatifu, watu wenye haki, watu walio safi mpaka mioyo yao.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana moyo ulio safi ukimuita Bwana anafanya nini?
Anaitika.
Anaitika. Bwana alipita mahali tu na akamuona mtu mdhaifu wa unyonge wa upofu. Bwana asifiwe. Na wanafunzi walipomuona wakashindwa. Haleluya. Mpaka wakamuuliza Bwana wao, ni nani aliyetenda dhambi kati ya huyu mtu na wazazi wake, hata huyu mtu azaliwe akiwa kipofu? Bwana asifiwe. Unaweza kuwa hujatenda dhambi, Bwana asifiwe, lakini pengine wazazi wako ndio waliokuambukiza dhambi gani hizo, maana sisi tumezaliwa na damu ya dhambi. Mwambie mwenzako anakuwa hajui. Mwambie umezaliwa na dhambi na damu ya dhambi, lakini Yesu Kristo akaja akamwaga damu takatifu ili ifunike ile damu ya dhambi.
Tumezaliwa na dhambi na damu ya
Kwa hiyo hao wanafunzi walikuwa wanajua huyu mtu hajakuwa hivi bure.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima pawe na kitu. Haleluya.
Amen.
Lakini mwanadamu mawazo yake ni yale yale, hafikiriaji mambo mazuri siku zote, kwa sababu hao wanafunzi walikuwa kitu moja tu, ya kwamba huyu amezaliwa kwa sababu ya dhambi. Na pili, Bwana asifiwe, kuna mtu hajazaliwa kwa sababu ya dhambi.
Amen.
Bwana anataka ajitukuze na wewe. Bwana asifiwe. Ndio maana mambo unayoyapata usilalamike wala usione kama ni shida. Mungu anakusudi. Kama ni dhambi ulizaliwa nazo, akuponye. Haleluya. Kama umefanyika hivyo, ajitukuze na wewe, na watu wote waseme huyu ni mbarikiwa.
Barikiwa.
Kwa hivyo unapopata shida, jaribu kutafuta ni jambo gani limefanya haya mambo yafanye nini yaje kwangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akawaambia, huyu hajatenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirike ndani yake.
Amen.
Uliza mwenzako kama kazi za Bwana zinadhihirikaga ndani yako, ama wewe ni kulia tu na kuteta.
Kazi za Bwana
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema huyu, haleluya, hakutenda dhambi yoyote.
Amen.
Kwa hivyo upofu wake, hata kama alizaliwa ni kipofu, si mama alitenda dhambi na si baba alitenda dhambi. Mungu alifanya hivyo ili ajitukuze.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wakati wote Mungu anapofanya kitu ili ajitukuze, inakuwa ni vema sana, maana Mungu akikuponya, Mungu akikuinua, Mungu akikutangaza, Mungu akikupa nguvu, kwa sababu ya kujitukuza kwake, wewe hautabaki kama vile ulivyo. Na ndio unaona watu wengi wameinuliwa, watu wengi wamebarikiwa. Kuna watu wanakuja hapa na wanaombewa na unakuta maombi yanatimilika. Haleluya, kwa sababu huyu mtu hakutenda dhambi. Amen. Lakini hili jambo linafanyika ili watu waende mbele za Bwana wamuombe, ama huyo mtu aombewe, Mungu ajidhihirishe. Jambo lile likitimilika, huyu mtu moyoni mwake atadumu analitukuza jina la Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyu mtu ilifanyika hivi ili Bwana asifiwe, jina la Bwana lifanye nini? Litukuzwe. Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zifanye nini? Zidhihirike ndani yake. Sijui kama umejua ya kwamba kuna mambo yanakupataka na wewe unamuomba Mungu na Mungu anatenda. Ya ile jambo lilikuwa libaya sana linafanyika kuwa jambo ambalo limebadilishwa na Mungu. Alafu wewe unaishi kumtukuza Mungu, unasema hapo ni nani? Hapo ni Mungu. Maana Mungu akikuja kwa jambo lako, pengine ni ugonjwa umekulalia, pengine ni shida, pengine ni matatizo, na Mungu akuje ayaondoe. Kila mtu atakuwa anasema hapo ni nani? Ni Mungu. Bwana asifiwe. Siku moja ndipo alikuja pale dukani akaniambia, hey, nimepewa cheki. Na unajua mtu anapozungumza habari ya cheki lazima kuna mikogo fulani, anasema nimetumiwa cheki ya 10,000 ya masomo. Bwana asifiwe, haleluya. Na Mungu ametenda mema. Si unaona hizo ni sifa za Mungu. Mungu amefanya nini? Mimi nikamwambia yeye, hiyo ni baraka ya Mungu. Amen. Ni uwezo wa Mungu, kwa sababu Mungu hutenda kitu ili tupate kumsifu. Amen. Bwana asifiwe. Ni nani hapa bwana yake alishawahi kutoka kazini na akaingia na ukamwambia haleluya, Mungu asante kwa kuleta bwana yangu? Kama huko nyanyua mkono. Haleluya. Naona tu ni mke wangu. Bwana asifiwe. Hawa wengine hawakuwagi na mabwana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana atukuzwe. Sijui kama kuna mtu Mungu anampa chakula na anakula na anasaza na wanalala vizuri, lakini anasema hapo ni nani? Ni Mungu. Yuko mtu kama huyo eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaonekana wawili watatu, baraka tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anakosa wewe upate kulia kwa sababu ya njaa ili ulitukuze jina lake, na kulitukuza jina lake ni kumwambia Bwana asante.
Asante.
Ni watu wangapi wanaponywa na wanarudi katika nyumba ya Mungu kusema asante? Ni wangapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Na hiyo ni kawaida, kwa sababu si tulisoma hapa siku ya Jumapili ya kwamba mtu mmoja aliponywa na Yesu na akaambiwa usimwambie mtu hilo jambo nimefanya, lakini enda kwa sinagogi uende ukatoe sadaka ambao Mungu Musa aliamuru. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa sijui ni wangapi wanarudishana shukurani wakitendewa jambo. Amen. Mwingine aliambiwa na Yesu, enda na uende hekaluni, uende ukatoe sadaka, na hilo jambo umetenda usilitende tena, yasije yakawa makubwa, kwa sababu unakosa kumshukuru Mungu kwa lile yanakuja makubwa.
Tena.
Shetani huwa anaandamana na wewe akijua tu huyu ni huyu, akishindwa tu nitaingia tena. Bwana asifiwe. Na ndio maana maandiko yanasema yule roho aliyetolewa ndani yako wakati uliombewa, Bwana asifiwe, yeye akaagi tu anazunguka, anakuja anachungulia, anachungulia, anakuta hiyo moyo iko na Mungu. Bwana asifiwe. Anazunguka tena, anakuja anachungulia, anachungulia, anakuta iko na Mungu, na Mungu. Na siku moja atakuta umetoka kuteta, umetoka kuzungumza mabaya, umetoka kufanya mambo mabaya, anakuja anakuta hakuna kitu, anasema humu si ndio nilitolewa? Eh, si unaona, anakwenda anatafuta maroho mengine saba Yale mabaya zaidi, anakuja anasema njooni twende, wanakuja huku, huyo mtu anaharibika kuliko mbele.
Amen.
Amen. Ni lazima tumpe Mungu sifa zake. Bwana asifiwe. Hata kama ni nguo amenipa, sema asante Mungu kwa sababu ya hii nguo umefanya nini? Umenipa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yesu ndio alithibitishia mitume wasifikiri kila kitu kinatokeaga kwa sababu ya nani. Si hata nyinyi mnasemaga mtu akihangaika sana, umeona amepigwa, mnasema huyo ni kiboko cha Mungu, si ndivyo mnasemaga? Nani aliwaambia? Uliona wapi akipigwa na kiboko cha Mungu? Eh? Hapo hamwezi kunijibu, maana ndivyo mnasemaga. Hiyo ni maendeleo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona mtu tu anateseka, unasema ah, ni kiboko. Hiyo ni kiboko, sio kiboko, ni Mungu anataka sifa kwake, lakini wewe umesahau, unaona kama ni kiboko, ni kiboko.
Kiboko. Amen.
Bwana apewe sifa. Haleluya. Akasema Yesu mwenyewe akawaambia wale wanafunzi, akawaambia, imetupasa kufanya kazi yake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Kuna wakati unalemewa.
Mhm.
Hata nyinyi vijana kuna wakati utalemewa. Ukijaribu kunyanyua mguu hivi hakuna. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kuna mtu alikuwa anaruka mpaka anaruka na gharama ni mimi juu. Saa hizi ukiniambia niruke siwezi. Tunaenda na nyakati. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini jambo ninalotaka kusema ni hili ya kwamba ufanye kazi ya Mungu sasa una nguvu.
Amen.
Utoe mali yako kwa Mungu sasa una nguvu.
Una nguvu.
Oh, uende hata safari ndefu kwa sababu ya Mungu. Uombe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha sasa tumekuwa na kanisa ka nini kanaitagwa ka uhuru, eh? Hakuna mtu anapiga magoti kumuomba Mungu, eh? Siku hizi watu wanataka mnyororoko, yani inaitagwa nini?
Mteremko.
Bwana asifiwe. Mteremko, hataki kupanda, anataka tu azungukage aende pale arudi hapa, lakini kupiga magoti kumwambia Bwana, Bwana asifiwe, kumwambia Bwana asante hawezi.
Amen.
Lakini ukweli ni kwamba baraka hutoka kwenye magoti, maana Biblia inasema imarisha magoti yako mbele ya Bwana.
Magoti. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tufanye kazi ya Mungu wakati huu tulio na nguvu na uwezo.
Amen.
Wacha kungoja useme. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata mara nyingine tunakuwa kwenye ibada fulani hivi, unasikia vijana hawawezi kuja kwa sababu hiyo ni ya wazee. Si unasikia yeye anaona yuko nini sawa sawa, lakini wale walioko sio wazee, mzee ni yeye.
Mm.
Amen.
Amen.
Maana mtu asiyeweza kitu chochote amelemewa.
Mhm.
Ah, tuko pamoja.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na niwaambie ya kwamba hata Biblia inasema ukipenda kitu chochote, kama ni baba yako, kama ni mama yako, haleluya, kama ni kazi yako, amen, kama ni watoto wako, amen. Ukiwapenda hao ndio Mungu wako, maana kumpenda Mungu hakuko ndani yako.
Wako. Mhm.
Lakini wale wanaopenda Mungu wamejiondoa mambo kama hayo, wakijuaga mtoto hataumia, mzee wangu hataumia, baba yangu hataumia, hatutakosa fulani, kwa sababu yule ninayemtumikia ana uwezo wa kuwalisha.
Amen.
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 Tunaunganisha Mungu na sisi kama vile tuliambiwa ya kwamba tukiungana na Kristo Yesu sisi ni mwili hiyo mmoja.
Moja.
Kwa hivyo sisi tuna baraka nyingi, tuna uwezo mwingi, tuna nguvu nyingi kwa sababu tunafanya kazi yake.
Amen.
Usikubali dada yangu, maana Biblia inasema watu wengi, matendo ya wengi yamefika mbinguni. Haleluya! Na wengine watakapoenda itawafua.
Itawafuata.
Sasa ni kazi gani itakuwa inakufuata? Lazima utengeneze jambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mara nyingine ni kama mimi kama pasta nitaitwa, nitaambiwa ulisema hivi na hivi na hivi kwa sababu gani? Niwaambie kwa sababu ni maneno yaliyo ndani ya Biblia yako, na mimi nilikuwa nikiyababanua ndani ya mioyo yao, ya kwamba wewe unaponya, ya kwamba wewe unainua, ya kwamba wewe unabariki, ya kwamba wakikuomba utawapa, uwezo wako utakuwa pamoja nao.
Amen. Mm. Amen. Mm. Amen. Amen.
Hiyo maneno ndio niliwapa, ni kwa sababu na mimi ulinitendea hivyo.
Mm.
Maana wale watakaohubiri maneno ya Mungu na hawajapata baraka zake, bado wanaenda kugawia wengine na wenyewe hawajabarikiwa, Biblia inasema watafungiwa mlangoni. Haleluya!
Amen.
Lakini wale watakaoingia ni wale waliotendewa, na hata akithibitisha jambo kama hilo, Mungu anambariki.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Mm.
Haleluya. Niliwaambia siku moja hapa kuna mzungu aliniambia, mimi nataka wewe uitwe baba na huyu mtoto wangu aitwe mjukuu.
Amen.
Ni mwanaume. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamwambia vizuri sana, Bwana asifiwe, wacha waitwe hivyo. Siku moja amekaa ananiambia kuna mashine nimeona mzuri sana. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kushaga juisi.
Aha.
Ile inashaga juisi, shafu unatokea huko na juisi inatokea huko. Nionaje tu hapa hivi. Niko mbele. Bwana asifiwe. Amen. Na mimi nikasema asante, ubarikiwe ukituma. Alinitumia mashine. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu lazima kama unamtii na kuenenda naye vizuri, lazima atembee na wewe. Kwanza ubarikiwe wewe. Amen.
Amen.
Ndio ukuje utoe hizo baraka kwa wengine.
Amen.
Na ndio nimewaambia Mungu anajitukuzaga kwa watu wake.
Amen.
Kwa hivyo si wote wanaotenda dhambi, lakini jambo linatokea ili Bwana atukuzwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Dada, nilisikia siku ile ulikuwa hapa, sijui ni Jumapili, ulisema huyu mtoto alikuwa amezuiliwa Saudi Arabia.
Aha.
Amen. Bwana asifiwe. Mtoto wako hakuwa amezuiliwa kwa sababu ya mambo mengi, ili uje hapa uombewe, huyu mtoto afunguliwe, akuje na jina la Bwana.
Amen.
Kwa hiyo Bwana anafanya haya mambo ili tubarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Siku moja Hana alienda kuchukua mtoto wa Penina, maana Penina hakuwa karibu.
Karibu.
Alipomchukua kwa sababu analia, akajaribu kumbefanya nini?
Kumbembeleza.
Kumbembeleza. Bwana asifiwe. Na akambembeleza mpaka akatoka naye nje. Na Penina alikuwa wapi? Nje. Alipoona namna hiyo, alikimbia mbio na akanyang'anya Hana mtoto na akaanza kumtusi na kumsomea vibaya sana. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni wanawake wa siku hizi angesema mimi nahama kwa huyo bwana na ninaye, lakini Hana alivumilia.
Amen.
Bwana asifiwe. Akaenda Shilo kumuomba Mungu, akamtukuza Mungu kwa njia zote. Mungu akafungua tumbo lake.
Amen.
Haleluya. Alilifungua kwa sababu gani? Ili sifa zake zimrudie. Bwana asifiwe.
Amen.
Hana akamzaa Samueli, na Samueli akakaa mpaka akawa nabii. Na siku ile alipozaliwa Samueli, tumbo la Hana likafunguka, akazaa watoto wengi. Kwa hivyo Mungu anapenda kujitukuza. Bwana asifiwe. Anapenda kufanya nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikia 6 inasema nini?
Mstari wa 6, alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akatema mate chini. Amen. Hata mimi napendaga mara nyingine tufanye mambo ya kitoto tu, alafu Mungu ayabariki.
Amen.
Watu wanawake wakisema ni ya kitoto. Yesu akatema mate chini, akatengeneza tumato, akapaka yule jamaa hivi.
Tumatope.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akamwambia enda Siloamu, uende ukafanye nini?
Ukanawe.
Ukanawa. Yule jamaa akaenda akanawa, akarudi akifanyaga nini?
Akiona.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na leo sisi tumekuja Siloamu, si kwamba tunaona na macho ya kimwili, lakini ya kiroho mara nyingine hatuoni.
Hatuoni.
Tunataka tusafishwe na Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ye alipoambia mitume huyu hajatenda dhambi, alitaka athibitishe utukufu wa Mungu.
Amen.
Akatema mate chini, akatengeneza tope, akampaka yule, na yule akafanya nini? Akaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu sio yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Bwana asifiwe. Wakaanza kumuona huyu jamaa kipofu anao, na watu wakaanza kusema, si huyu yule yule mwombaji. Bwana asifiwe. Yule mwombaji tunamjua, tunamfahamu. Wacha watu wasikufahamu, waone Mungu ndani yako, kwa sababu Mungu akikutembelea lazima uwe tofauti.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Mungu akikutembelea wewe ni chombo chenye thamani ndani ya mkono wa Mungu. Amen.
Na watu wakashangaa, maana walisema huyu ni yule muombaji. Bwana asifiwe. Huyu ni yule muombaji. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakati nilikuwa mlevi hapa Ronda na kupika pombe hapa Ronda, watu nilipookoka, watu walikuwa wanasema hivi na hivi na hivi, maneno mengi, mpaka ndugu zangu, mama yangu, na kuona kana kwamba sijaokoka, ni jaro niko naye, na kumbe Bwana alikuwa amenipaka matope.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea. Hata siku moja tulipitana na dada mmoja. Unajua alinizoea nikitembea miguu mitupu na miguu iliyo katika katika, nywele zilizokuwa na chawa. Bwana asifiwe. Suruali zilizokuwa zimefungwa na waya, na nilikuwa nikitembea, lakini sasa ananiona ni mtu amevaa suti, anaenda anageuka nyuma, naona anafinya yule mwingine, na nikajua tu, namuuliza huyu sio kama eh, huyu sio kama. Wakaulizana. Siku ingine tukakutana, akashindwa kuvumilia, akaniambia ni wewe ama akili zangu? Kamwambia sio akili zako, ni mimi. Yesu amenitengeneza.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka niseme ya kwamba Yesu kila anachokufanyia ni sifa kwake. Amen. Ni sifa kwa sio kama vile unakosa pesa siku mbili siku tatu, alafu mtu akikuja kupatia shilingi 1,000 unasema leo nimeangukia.
Kwake.
Utakaa miaka 20 bila kuangukia tena. Bwana asifiwe. Lakini ukikuta tu mtu amekupa shilingi, sema asante Bwana. Wachana na yule mtu aliyekupa, mwambie Bwana asante, maana wewe ndio umeona nipate hii kitu. Oh Bwana, nakushukuru, ninakuinua kwa sababu alitafuta sifa kwako. Bwana asifiwe. Mara nyingine alitumia mtu wa aina yoyote. Bwana asifiwe, ili jina lake lifanye nini? Litukuzwe. Haleluya! Na utaendelea kubarikiwa, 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 kubarikiwa. Lakini ukisema ya kwamba leo nimeangukia, hautaangukia tena. Bwana asifiwe. Hiyo ni jambo nataka tuelewe. Bwana apewe sifa. Hata huyu jamaa, Bwana asifiwe, hakuwa anaona, hakuwa anafikiria, lakini Yesu alipita na akafanya nini? Akamponya, na watu wote wakashangaa. Yesu akikuponya unabadilika. Haleluya! Yesu akikuokoa unabadilika. Ah, ndio. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua kuna wakati nilikuwa nafungia suruali hapa. Wapi? Hapa. Na niliokoka kabla sijaacha hiyo tabia bado. Bwana asifiwe. Lakini siku moja Mungu alienda akishushaga polepole. Hata wewe kuna wakati ulikuja na kamini skati hapa, lakini kuangalia watu Mungu akaenda akikaondoa polepole. Ah, siseme hivi. Bwana asifiwe. Hata Yesu alikuwa anakuja na karongo hapa mpaka anasema huyu kijana atainuliwa lini? Sasa siku hizi anavaaga suti na nasikia nakwambia mtu akishaini na avae suti lazima apigwe kabisa. Bwana asifiwe. Na ni vizuri ili ukumbukage. Bwana apewe sifa. Mungu anataka utukufu kwa watu wake.
Amen.
Ah, amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Basi wengine wakasema hivyo, anafanana na yeye na ni mwenyewe alisema ni mimi ndiye. Bwana asifiwe. Basi akamwambia, macho yako yamefumbuliwaje? Eh? Unasikia? Uliokokaje? Ni nini? Ni shida gani? Ni matatizo gani? Tazama mimi nina gari na sijaokoka. Tazama nyumba yangu ni nzuri na sijaokoka. Okoka. Bwana asifiwe. Tazama hata kuvaa kwangu, hata wengine wanazungukaga namna hii, ati unanionaje? Bwana asifiwe. Anazunguka namna hii kuonyesha ni figa ama ni nini? Inaitagwa nini? Eh? Inaitagwa nini? Ati vile amekaa. Bwana asifiwe. Lakini baada ya miaka mbili moja tatu, sasa hawezi zunguka hivi, maana amekongoroka. Haleluya. Lakini walio wa Bwana bado wanatembea mpaka watu wanashangaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakamuuliza, ulipataje kuona? Ulifumbuliwaje? Eh? Si watu wanawaulizaga hivyo. Yeye akajibu, mtu aliyeitwa Yesu alifanya tope, akanipaka macho, Akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona.
Amen. Amen.
Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Huu ni ushindi mkubwa sana. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni ushindi mkubwa. Omba omba. Mtu akufanya nini?
Okay.
Wa kuomba omba. Bwana asifiwe.
Amen.
Unamuona anaendesha gari, unamuona ana nyumba kubwa, unamuona ana kazi ya hoteli, unamuona na mambo mengi. Sisi ndio tunajisumbua, lakini Bwana anangoja tutulie. Tufanye nini?
Tutulie.
Tutulie. Bwana asifiwe. Ukigusa hivi roho yako husikii inapiga, unasikia mbali ama vipi? Hebu gusa usikie inapigia wapi? Unaisikia inapiga, inahora, unasikia tu kidogo kidogo tu lakini kuweko shida shida, unashikilia namna hii, mambo yameharibika. Kwa daktari haraka, anasema huyu mishipa yake haipeleki damu vizuri, lakini yule aliye na Yesu inapiga kawaida.
Amen.
Na anapimagwa presha na Bwana kila siku kama iko sawa. Amen. Alipaka nini?
Tope.
Tope. Akanipaka, akaniambia enda Siloamu. Basi nikaenda na nikatoka huko nikiona. Wakamwambia yuko wapi huyu? Akasema mimi sijui. Eh? Mimi sijui.
Sijui.
Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani. Amen. Haya, alipopelekwa kwa Mafarisayo, nayo ilikuwa siku ya Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena, jinsi gani ulivyopata kuona? Akamwambia, nilitia akawaambia, alitia tope juu ya macho, nami nikawa na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo, baadhi ya kina nani? Mafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizi? Kukawa matengano kati yao. Amen. Nataka uwe na matengano na watu, marafiki zako. Eneguo. Marafiki zako muwe na matengano kwa utakatifu ulio nao, na dhambi walizo nazo muwe mbali, msiwe karibu. Haleluya.
Amen.
Lazima kuwe na matengano ili uweze kumtukuza Mungu.
Mungu.
Mungu. Kuna rafiki yako anakuambia haya maneno ndio mazuri, wachana na hiyo maneno mnaambiwa na pasta pale. Ukifanya unakuta wewe umeanguka, unakuta wewe ndio unateseka. Lakini rafiki mzuri ni Yesu, anakuambia tembea katika hii njia, fanya hivi. Yule jamaa asingekubali kwenda Siloamu, asingekuwa na hayo. Sasa hata kama Mafarisayo wanakuja kumwambia hajatoka kwa Mungu, yeye hataki kujua hiyo. Sijui kama alitoka kwa Mungu ama alitoka wapi, lakini kitu ninachojua, nilikuwa kipofu,
Sasa naona. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa mwenye dhambi, lakini sasa ninaona.
Nimesamehewa.
Bwana asifiwe. Nilikuwa na mambo mengi yananitesa, lakini sasa niko huru. Kwa hivyo mwambiaga mtu usirudishwe nyuma na mtu. Amen. Bwana asifiwe. Unajua nikikuombea hapa na usiponea hapa, unaenda, mimi naenda kwangu nyumbani nikijuaga huyu amepona.
Amepona.
Na ndani yako kama hujaamini, ati hujafanya nini? Amini, utabaki hivyo hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ukiamini hata wewe pamoja na mimi umepona, hata unaweza pona ukiendaga nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
Utaenda ukiponaga ama uponee hapa hapa, kwa sababu Mungu ni mwaminifu.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo maneno ni mzuri. Bwana apewe sifa. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Bwana asifiwe. 17 inasema hivi: basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake, kwa vile alivyofumbua macho yako? Akasema, ni nabii.
Shuhuda. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unasemaje kuhusu habari za Yesu? Hebu muulize mwenzako, kuna watu unaambiaga habari za Yesu?
Kuna watu unaambia habari za Yesu.
Amen. Hata watoto wako wako pale, wewe uko pale, hamna chakula, mmekaa tu, mmenyamaza tu, hakuna chochote. Unakuwaga na sauti ya kuambia watoto Mungu analeta chakula? Yeah? Ati na mnakubali tu, na wengine hakuna hiyo. Ni kungoja Bwana umejishika hapo. Ulikuwa unafikiria sisi hatukuli? Ni sasa. Bwana asifiwe. Lakini mimi nakumbuka mke wangu aliwaambia watoto, weka maji jikoni. Hakuna unga, hakuna nini, lakini nyinyi ngojeni
Chakula.
tutakula. Wakiwa hapo hapo akasikia mlango. Bwana asifiwe.
Amen.
Akafungua. Dada moja akaingia, akamwambia nimesukumwa kukuletea hii unga.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bwana anatafutaga sifa.
Amen.
Wacha kuhangaika. Mko salama ndani ya mkono wa Bwana. Na ndio maana maandiko yanasema, nimenyenyekea kwenye mkono ulio hodari, unikweze kwa wakati unaofaa.
Amen.
Wakati sina kitu unanilete, wakati sina nguvu unanipa.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Wakawa wakimwambia, wewe wasemaje? Akasema mimi ni nabii. Na unajua nabii ni nani?
Yesu.
Mnajua nabii ni nani? Yesu. Yesu ndio nabii yule wa haki na ndio nabii wa kweli. Bwana asifiwe. Wachana na maunabii haya mengine yanatolewa na mawazo ya mwanadamu na vile ameona, vile amesikia, vile anaelewa. Yesu ndio nabii wa kweli, na walio wake wanatoa unabii kuhusiana na roho. Shirika, ushirika wa nani? Wa roho na yeye. Bwana asifiwe. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata amen, hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakamuuliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu, amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakajibu wakisema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi alivyoona sasa hatujui, wala hatujui ni nini iliyomfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima. Haleluya! Atajisemea mwenyewe. Hata wewe umeokolewa ndio ujisemeage maneno ya Mungu kwa watu.
Amen.
Bwana asifiwe. Sio kumtegemea pasta, sio kumtegemea mama fulani wa kanisa, sio kumtegemea ati huyu ni nabii na siara akitoa unabii ndio yeye, sio kutegemea hata wanaokuombea ukifikiri ndio wana nguvu sana. Wewe, haleluya, umtegemee Yesu. Amen, ndio uweze kutoa ushuhuda wake. Wazazi wake walisema hayo kwa sababu waliogopa Wayahudi. Je, wewe unakataa kutoa ushuhuda wa Yesu kwa sababu ya uoga? Kuna watu hapa hata jirani zao hawajajua wao ni wa CFF. Kabisa. Hata hawajuagi kama wameokoka. Na sisemi hivyo pasta kama mchezo. Siku moja niliuliza hapa, nikauliza mabwana wa wengine hapa, wewe bwana, wewe huyu bibi yako anasali hapa na wewe uko ulikuwa ndio umeokoka, lakini unajua yeye ameokoka? Akisijui. Nikauliza mwingine, je, wewe unaweza toa ushuhuda ya kwamba huyu mke wako ni mtakatifu? Ai, ai. Unaona haya mambo? Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini huyu wanakuja wanamwambia, hawa wanaogopa, waliogopa kutoa ushuhuda, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata mambo mengi unafanyaga usitengwe na sinagogi. Na wewe ni mgonjwa wa akili. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni heri umuombe Bwana akuponye. Bwana asifiwe.
Amen.
Kutengwa na sinagogi sio kuachwa na Bwana.
Amen.
Huko ni kuachana na nyumba iliyojengwa na mikono ya nani? Ya watu. Lakini yule aliye ndani yako, Ushuhudie na ukiri yeye, naye atayafanya mambo makubwa.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Ndiyo sababu wale wazazi wake walisema ni mtu mzima, muulizeni yeye, huyu muulizeni. Lakini tunaona ni mtoto wetu. Nikipita mahali nikutane na wewe Mary, huyu ni pasta wako, huyu ni pasta wenu, si wewe ulisema ni wa CFF? Huyu ni pasta wenu. Ah, sio huyu, sio huyu, sio huyu. Ni kufanana tu amefanana, lakini sio huyu. Ukikuta pasta wetu, huyo ni moto. Sio huyu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Basi mara ya pili wakamuita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyu ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui.
Unajua neno moja.
Ha? Yeye ni mwenye dhambi sijui.
Sijui.
Najua neno moja tu, kuwa mimi nilikuwa kipofu na sasa ninaona.
Na sasa. Amen.
Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo habari ya dhambi ni nyinyi mnajua.
Unajua.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo habari nyingine hata ya kukataa pasta, hiyo ni nyinyi mnajua, mnajua, lakini mimi ninalojua, huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni dada mpendo wa Mungu, huyu ni baraka yangu, huyu ni uwezo wangu.
Amen. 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 Amen.
Sitaki kujua hayo. Kama mnajua ni mtenda dhambi, hiyo ni shauri yenu.
Yenye.
Ninajua nilikuwa kipofu sioni, na sasa ninaona. Nilikuwa sina chakula nilipata, nilikuwa sina nyumba nimepata, nilikuwa sina watoto nimepata.
Amen.
Ungeenda umwambie Hana ati wewe ni Mungu tu amekusaidia, hapana, ati ni yule nabii amekusaidia ndani ya kanisa akasema ati enda utimiziwe mambo hayo unaomba. Umwambie ati ni yeye, anakataa, anasema ninajua nina nabii, lakini Mungu wa mbinguni ndiye aliyefungua tumbo langu. Bwana asifiwe. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi, sijui, najua neno moja tu kwamba mimi nalikuwa kipofu na sasa ninaona. Basi wakamwambia alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani? Akajibu, nimekwisha kuwaambia wala hamsadiki. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Maneno yakaharibika. Bwana asifiwe. Nimeshawaambia msikii, nimeshawanenea msikii, nimeshawaeleza msikii, mnataka kuwa wanafunzi wake? Bwana asifiwe. Jibu ni hili. Basi wakamshutumu. Hebu soma hilo dada, isiwe unajua watu wanasemaga hiyo ni ya pasta, hakuna kitu kama hiyo imeandikwa. Hebu soma kwenye Biblia yako 28.
Basi wakamshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule? Sisi tu wanafunzi wa Musa.
Sio unasikia hawa watu. Bwana asifiwe. Alipowauliza mnataka kuwa wanafunzi wake, walisema wao ni wanafunzi wa nani?
Wa Musa.
Na huyu kipofu ni mwanafunzi wa Yesu.
Wa Yesu.
Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako.
Atoka.
Na hakuna kitu kibaya katika kanisa na hakuna maisha mabaya katika ulimwengu bila kumjua Yesu alitoka wapi na alikuja kwa ajili gani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Okay, tunajua ya kuwa Mungu huwasikia wenye dhambi, eh? Tunajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia. Umesikia? Ni mambo mangapi?
Mawili.
Kama wewe ni mwenye dhambi, Mungu hawezi kukusikia, lakini kama wewe ni mtakatifu, lazima Mungu afanye nini?
Akusikie.
Akusikie. Tokea hapo haijakuwepo ya kuwa mtu amefumbuliwa macho ya kipofu. Aha. Kutokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu amemfumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo hiyo. Leo nataka kumwambie Bwana, Bwana asifiwe.
Akufumbue macho ya kiroho ili uweze kumuona. Bwana asifiwe. Macho haya ni yale yanaonaga ugali. Bwana asifiwe. Macho haya ndiyo yanaona wakati kakuku kako kamechinjwa, wakati kanyama kako mahali pale na tuko tuzuri, mpaka hauwezi kusahau kunawa mikono, lakini unasahau kumwambia Mungu asante. Niguo kana tu Unaletewa chakula mezani, hata hutaki kumwambia Mungu asante, ni kuchukua tu na kuweka, maana wewe ni mtu wa kuweka.
Niguo. Akuweka.
Badilisha mtu wa kuweka, uwe ni mtu wa baraka. Bwana asifiwe.
Amen.
Ondoa hicho ndani ya maisha yako.
Amen.
Na ili Mungu akubariki.
Amen.
Ni Mungu, mimi sijui kitu kingine, najua Mungu ameniokoa.
Amen.
Mungu ataniponya.
Amen.
Mungu ataniinua.
Amen.
Na shida zako zitaondoka.
Amen.
Amini hiyo katika jina la Yesu.
Amen.
Na mambo mengi yatabadilika juu yako.
Amen.
Neema ya Bwana itakushukia.
Amen.
Kwa sababu si wewe, ni Mungu.
Amen.
Na ndiye anayetenda mambo.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Mungu anayefanya nini?
Tenda.
Anayetenda mambo. Bwana asifiwe. Amen. Unajua mimi wakati sijaokoka, wakati niliokoka nilikuwa nikisihi Mungu namuuliza, kwani nitakuja pata watoto? Amen. Nilikuwa najiuliza, kweli nitakuja pata watoto? Amen. Nakaaga tu hivyo. Nakaaga nikijiulizaga maswali. Sijiulizi ati kwa sababu ya vile nini nini, kwa sababu nilikuwa mtenda dhambi. Na dhambi zile zilikuwa ni dhambi kali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nilikuwa naona ni kana kwamba, Bwana asifiwe, sijaokoka. Dhamiri zangu zilikuwa zinaniletea bado. Sasa namsihi Mungu niokoe kabisa kabisa. Bwana asifiwe. Aliponiokoa, haleluya. Bwana asifiwe. Nilikuwa nikimwambia Bwana nipe watoto wangapi? Wanne. Na nikamwambia Bwana hao tu watanitosha. Bwana asifiwe. Sikujua nazungumza na Mungu aishie. Bwana asifiwe. Mungu akanipa watoto sita, akaondoa mbili, wakabaki wangapi?
Wanne.
Sasa ndio nilikuwa najuta nasema, na kama ningemwambia Mungu saba nane. Bwana asifiwe. Lazima tumkiri Bwana alete utukufu ndani ya maisha yetu na Mungu atatubariki. Amen. Mungu awabariki sana na Mungu awaneemeshe.
Amen.